Fitness.
Mpenzi mtazamaji wa UKC TV, tuko airport hapa kwa ajili ya kumpokea champion Pius Mpenda akitokea nchini Uturuki akiwasili nchini Tanzania baada ya ushindi wa pambano lake la ubingwa wa WBC alioshinda huko nchini Uturuki. Kama unavyoona hapa mashabiki na wadau kutoka Narcos ambao wamekuja hapa kwa ajili ya kumpokea Narcos maskani yake, wakiongozwa na viongozi wa Narcos hapa wakina Rajabu Mbena, wakina mwenyekiti wao akiwepo na katibu wa Narcos, akiwepo na kocha kutoka Narcos Ramaja, wakiwepo vile vile na captain wa Narcos hapa Mfaume Mpafi ya Mbwa. Vile vile kulikuwa na viongozi wa kamishna ya ngumi za kulipwa Tanzania ambao na mwenyewe yupo hapa ambaye ni makamu wa rais anaitwa Nasoro Chuma, naye vile vile alikuwepo hapa, yupo hapa airport kwa ajili ya kumpokea champion Pius Mpenda. Naona Pius Mpenda ndio huyo ameshawasili na ndo ameingia, anapokelewa kwa shangwe kubwa, shangwe ya nguvu sana na mashabiki wa mchezo wa ngumi na mashabiki kutoka maskani yao kabisa pale Narcos. Kama unavyoona hizo shamra shamra namna jinsi zinavyoendelea. Watu wamefurahi sana, wameenjoy sana kuendana na kwamba namna gani na jinsi gani champion Pius Mpenda alivyotutoa kimasomaso wa Tanzania kutuwakilisha vizuri katika mataifa ya watu kupitia mchezo wa ngumi za kulipwa hapa nyumbani Tanzania. Vile vile hii si pambano lake la kwanza kushinda nje ya Tanzania. Mpaka sasa Pius Mpenda ameshacheza mapambano ambayo amecheza nje ya Tanzania, amecheza mapambano manne, ameshinda mapambano matatu katika hayo manne, amepoteza moja. Bana, hii ni rekodi nzuri sana yenye hadhi nzuri kwa bondia wetu hapa, bondia wetu champion Pius Mpenda. Bana, na hapa tunavyoona sisi waandishi wa habari tuko hapa kwa ajili ya kumpokea vile vile na kuweza kusikiliza namna gani na jinsi gani nini anatuambia kazi nzuri aliyoifanya huko nchini Uturuki. Hebu tusikie.
Yanayosemekana yanaweza kuwa ni ya ukweli au yanaweza kuwa sio, yakawa hayana ukweli, ila binafsi yangu mimi pamoja na gym yangu nzima, timu yangu ya Nakozi, sisi tunafanya mazoezi kwa ajili ya kupata ushindi. Tukipoteza tunakuwa tumepoteza. Kwa mimi napokuwa nimetumwa kazi huwa nakwenda kufanya kazi. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu, Uturuki nimekwenda na nimeshinda kwa pointi za majaji wote watatu. Ya, nimemkosa kosa KO ila nikaachana nayo. Nimemkosa kosa KO. Nimeona kabisa nilikuwa namaliza ila nikaona huku ugenini huku nisije nikachanganya changanya mada. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu nikashinda tu, nimempiga vizuri sana. Sio kweli kwa sababu sio mara ya kwanza nashinda ugenini kwa point. Nimeshinda ubingwa wa dunia WBU Uganda kwa point, na huu nimeshinda ubingwa wa dunia vile vile WBC kwa point. Kwa hiyo sio kweli kusema mpaka umpige mtu kwa KO ndio upate ushindi. Kikubwa ukifanya mazoezi, ukimpiga mtu vikionekana unashinda. Maana hata tumeona hapa nyumbani sisi wenyewe tumepigwa hapa kwa point nyumbani. Tuliona hapa nyumbani tulipigwa kwa point. Yeah. Sisi ni kujitambua, tuna kujitambua unachokifanya, pia kuheshimu unachokifanya. Ukijua wewe ni nani, yani ukijijua wewe ni nani na kazi yako ni ipi, basi utaitendea kazi, utaifanyia kazi kazi yako kwa ufupi. Kwa hiyo yani siri kubwa ya ushindi wangu mimi pamoja na makocha na uongozi wangu mzima na kocha wangu, sisi tunajua sisi kazi yetu ni ngumi. Kwa hiyo ina muda wote sisi tunaishi katika mazoezi. Kwa hiyo kazi ikitokea muda wote tunafanya. Yeah, Jacob Maganga pale nilikuwa napitia kama sparring. Ndio maana nilikuwa nacheza sana kwa kurelax. Nilikuwa napitia kama sparring, namshukuru Mwenyezi Mungu na mchezo mliuona ulikwenda vizuri. Sawa. Kwa hiyo hata kucheza ile pambano la Jacob Maganga, japokuwa Jacob Maganga naye pia alikuwa ni bondia mzuri, pia naweza nikasema iliniongezea nguvu fulani na confidence ya kwenda kupigana Uturuki. Sana kikubwa naamini mawasiliano makubwa yalifanyika na matchmaker ambayo ilikuwa ni Seif Mohamed. Nilienda naye kwa sababu ndio alifuatilia masuala mazima yote ya kibali. Kwa hiyo ina maana alipofuatilia kibali naamini alionana na serikali huko kwa moja kwa moja bila. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Ningekuwa nimekanyagwa kanyagwa naamini ningesema au nisingekwenda kabisa. Kwa kuwa masuala ya kimikataba yalikuwa vizuri ndio maana niliweza kwenda huko. Yani kwa wanaoichukulia nako zipoa, mimi naweza nikamwambia wakiona sisi tunapendelewa, sawa tukatai.
Mimi naweza nikasema kweli sisi tunapendelewa, basi na wenyewe waende nje wakapendelewe. Kama ndani wanatupendelea na nje wanatupendelea, safi.
Kweli. Kweli kabisa.
Ya, kwa sababu hatuwezi kupingana na maamuzi yao.
Kweli kabisa.
Yaani huwezi ukapingana na mtu anachokizungumza, wala kauli ya mtu anayoitoa kinywani haiwezi karudi. Wakisema sisi tunapendelewa, sisi tunasema ndio tunapendelewa, ila tunawaomba na wenyewe wakapendelewe nje, au hata pale pale kwenye lingi wapendelewe. Kwanza hiyo babu kubwa hiyo, yaani nasema babu kubwa. Unajua kwanza kuwa karibu na serikali ni babu kubwa, yaani niseme babu kubwa. Kwanza nashukuru sana na nalipongeza kwanza Baraza la Michezo BMT kwa hiki kinachokifanya, kwa sababu hata wale wanaokuwa wanaleta ulege ulege wataanza kukaza. Umeona? Naamini watakaza. Wataangalia mfano wa kuigwa nani Pius Mpenda wapi na kozi. Sawa? Watakuwa wameshajua, kwa sababu mimi binafsi naweza nikasema nimesimama kama mtetezi wa taifa katika upande wa boxing. Na inabidi maboksa wote wajifunze kupitia mimi. Mimi nakwenda kupigana. Siendi kuangalia nini, nakwenda kupigana. Ndio maana umeona mechi tatu international zote nimeshinda nje kwa point. Mechi mbili nimeshinda nje kwa point. Umeona? Kwa mimi nashukuru na ninafurahi sana kwa Baraza la Michezo kwa hicho kitu kinachokifanya. Pia niwapongeze TPBRC kwa sababu waliweza kuangalia ukubwa wa mechi na wakaweza kunipa kibali mapema ili niweze kupata visa na niweze kuondoka. Nje na second. Kwanza mimi huwa naishi na maneno ya kocha kutoka kwenye training za awali. Sisi tuna train speed, tuna train target, tuna train akili. Kwa hiyo ukikurupuka sisi tunatengeneza target, tuwe piga ngumi 10 zina ukose zote, sisi tunapiga 2 tunapata zote. Hivyo. Kwa hiyo ndio wengi mabondia mimi nawapiga kwa staili hiyo. Nacheza na target na timing basi. Mimi nikipiga sikosi.
Ya mpenzi mtazamaji wa UKC TV, kama ulivyosikia Champion Pius Mpenda, ndio hivyo. Kwa niaba ya wadhamini wetu Alpha Key Fitness Store, wauzaji wa vifaa vya michezo na spare zake, wauzaji wa vifaa vya michezo na mashine zote za mazoezi kwa ajili ya kuweka body fitness, kwa ajili ya kuweka body kuwa katika hali nzuri zaidi kiafya. Wanapatikana pale Kariakoo, mtaa wa Uhuru, jirani kabisa na China Plaza. Hawa si wengine ni Alpha Key Fitness Store. Vile vile ni wauzaji wa vifaa vyote vya mazoezi, yani vifaa vyote vya mazoezi, iwe football, boxing, kickbox na michezo yote, vifaa vyote vinapatikana pale Alpha Key Fitness Store. Tafadhali sana naomba uwaone ili waweze kukupa huduma nzuri kwa bei nzuri zaidi. Bana, nikiripoti kutoka hapa airport jijini Dar es Salaam, ni wako Dragon Kaizu, UKC TV. Hakikisha unafanya subscribe, like, comment na kushare ili twende yote sawa kwa ajili ya kupata kile kilicho bora zaidi kutoka hapa UKC kwa maslahi ya mchezo wetu wa boxing, ngumi za kulipwa hapa nyumbani Tanzania. Asanteni sana.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana.
Mazoezi afya.